Ya graphite ama kinywe ni miongoni mwa madini ya nishati yanayotumika zaidi kuendeshea vyombo vya moto kwa kutengenezea betri ambazo hutumiwa kwa kiasi kikubwa na vyombo vya moto. Hapa ni katika wilaya ya Simanjiro, eneo ambako kuna mgodi unaochimba madini aina ya kinywe. Waziri wa Madini Angellah Kairuki anazuru eneo hili na kuwataka wakazi wake kuwafichua wahalifu wanaotorosha madini.
Tutakapoona wakati wowote afisa aliyoko hapa haendani na kasi, lakini pia haendani na maadili ya kazi yake kama afisa madini alivyopangiwa na wizara, lakini na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo nikuhakikishie tu kwamba tuko macho, lakini endapo itatokea na watu wana taarifa za watumishi wetu wa Wizara ya Madini ambao si waadilifu, basi wasisite kutupatia taarifa ili tuweze kuchukua hatua stahiki. Lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wawekezaji kuwasaidia waweze kuwa na uzalishaji bora utakaokuwa na viwango.
Kuelekea Tanzania viwanda, serikali kupitia Wizara ya Madini inaahidi ushirikiano chanya katika kuboresha uzalishaji kwa kuongeza viwanda katika maeneo haya ili kuweza kuongeza fursa za ajira pamoja na kukuza uchumi wa taifa.
Viwanda vingine ambavyo mnakusudia kuvijenga. Umetueleza hapa mna mipango ya ujenzi wa takribani viwanda kama sio vitatu vinne. Umeeleza kwa hapa kwenyewe Mererani, Manyara kwa ujumla, lakini pia mna mipango ya kuwekeza zaidi katika viwanda Tanga na maeneo mengine. Endapo itatokea mnapata changamoto, kwa sababu tumeshaona uwekezaji wenu, si ndio? Chema chajiuza, tumeona kwa mfano, tutakuwa tuko tayari kuweza kuwasimamia na kuona ni kwa namna gani kama serikali tunaendelea kuwashika mkono.
Swala la masoko na kutofikia viwango kwa madini hayo kukaelezwa kuwa changamoto, ambapo uongozi wa kiwanda hicho ukaiomba serikali kufungua milango kwa ajili ya upatikanaji wa masoko ya bidhaa hiyo.
Kwa sasa tunayoiona ni changamoto, ingawaje bado tayari tumeshaifanyia kazi kwa kiasi, lakini bado tunahitaji kama changamoto ni swala la kushindwa kusafirisha bidhaa tunayozalisha. Sasa kutokana na changamoto hii imeweza kuzaa changamoto nyingine nyingi za kiutendaji katika kampuni yetu.
Kiwango kilichozalishwa, mzigo uliozalishwa haukuwa katika kiwango kinachokubalika kwa ajili ya kusafirishwa nje ya nchi, na wahusika sasa tayari wameshapatiwa maelekezo na sasa hivi mzigo wao unakidhi viwango hivyo kwenye hizo asilimia 92, 96, 97. Kwa hiyo huo Tume ya Madini imekwisha ahidi kutoa kibali.
Hizo ndio taarifa hapo.